Zaidi ya wakazi 300 kutoka Marama, kaunti ya Kakamega, wamehamasishwa kuhusu huduma za afya, huku wito ukitolewa kwa kina mama wajawazito kukimbilia hospitalini pindi wanapokumbwa na changamoto katika kipindi cha ujauzito. Aidha, wakazi hao wanasema wanalazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta matibabu, huku wakilalamikia ukosefu wa dawa katika baadhi ya hospitali. Wakizungumza wakati wa zoezi la kutolewa kwa huduma za afya bila malipo lililoandaliwa na mkazi Boniface Ngashira, wakazi hao wametakiwa kushirikiana na wahudumu wa afya wa nyanjani ili kupunguza visa vya vifo vinavyofanyika vijijini kutokana na ukosefu wa matibabu ya haraka.
Kuna ukosefu wa madawa pale hospitalini na pia kuna distance ya kufikia facility ambazo zenye inafaa ziwasaidie. Ndio maana tuko hapa na venye nimeeleza inabidi tuunde kitu inaitwa mobile clinics na mabaraza ili kufikia hawa watu, kuwaelimisha na kuwasaidia.
Kuja hapa kuhamasisha jamii na wana Imanga location kuhusu afya yao, ambayo tumekuwa na changamoto kiasi, kwa sababu pia tumepata tuko na wamama ambao wanajifungulia nyumbani, na imekuwa changamoto kwa sababu kujifungulia nyumbani iko na madhara.
Kwa ile mazingira ya kujifungulia nyumbani ni hatari kwa afya ya mtoto na pia kwa huyo afya ya mama ambaye amejifungulia nyumbani. Tuna nashauri tu ya kwamba vile wana health promoters wetu wanashauri wamama wajawazito, hata wasichana ambao wanajificha na mimba wasijifungulie nyumbani, wajifungulie hospitali.
Waziri wa Huduma za Wananchi na Mipango Maalum Geoffrey Ruku amesema kuwa serikali inaendelea kuweka mikakati ya kuhakikisha kuwa rasilimali zinatumika kama inavyostahili ili kuboresha utoaji huduma kwa Wakenya katika